Hello, Bwana Yesu asifiwe ndugu mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha leo ambapo leo nataka nizungumze mada moja ambayo inahusiana na swala zima la utambulisho. Je, ndugu mtazamaji, mimi na wewe tunajua utambulisho wetu ni kina nani na namna gani tunaenenda kulingana na ule utambulisho ambao tunaujua ndani? Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana ndugu mtazamaji, tuweze kujifunza. Yes, utambulisho nitakaoenda kuongelea hapa ni utambulisho wa aina mbili. Utambulisho wa kwanza ni ule utambulisho kabla ya mtu hajampokea Yesu Kristo, na utambulisho wa pili ni ule utambulisho ambao mtu atakuwa anao baada ya yeye kumpokea nani? Yesu Kristo. Karibu sana ndugu mtazamaji. Tukianza na utambulisho wa kwanza, huu ni utambulisho ule ambao mtu unakuwa unaishi kulingana na namna ya dunia inavyokwenda. Unakuwa unaishi kulingana na taratibu kadhaa kadhaa zinakuwa zinakuongoza wewe, namna ya maamuzi yako unayachukua vipi na namna ya maisha yako yaendeshe vipi. Kwa maana hujui sasa kipi ni kipi. Kunawezekana kuna maswali mengi utakuwa unajiuliza, labda hii inakuwaje inakuwaje, lakini akili yako inakuwa limited. Wewe huja connect na yule source ambaye ni Mungu mwenyewe. Kwa maana maamuzi yako yote, maisha yako yote utaishi kulingana na namna ya dunia inavyokwenda. Kwa sababu Biblia inasema wazao na simu yake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, huo ni utambulisho wa kwanza ambapo mtu ndani yako unakuwa unaishi, dunia inakuamulia namna ya kuishi. Hauna la ziada lolote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini habari njema ni kwamba tuna utambulisho wa pili ambao utambulisho huo ni kwa wale ambao wao wamempokea Yesu Kristo. Na wewe ndugu mtazamaji, kama hujampokea Yesu Kristo, leo nakupa habari njema juu ya huyu Christ ili yeye uweze kutambulika kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hivi, pale utakapokuwa umempokea Yesu Kristo, wewe unafanyika kuwa kiumbe kipya. Mungu anakuona kama wewe mtu mpya. Ndani yako unakuwa umebeba mbegu mpya. Ya kale yako yote yanakuwa yamepita na wewe unakuwa mtu mpya. Kwa maana lolote unalokuwa unalifanya, shida yoyote inayokuwa inatokea, wewe ndani yako utaweza kujua Christ ni naye ndani yangu, na yeye alishanipigania kwa ajili yangu, yeye alishafanya moja mbili tatu kwa ajili yangu. Kwa mimi inabidi nienende kulingana na yeye, ile finished work ambayo yeye alikuwa nini ameshaifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Kristo kila kitu kinawezekana. Ukiwa ndani ya Kristo maisha yako yanabadilishwa, yanakuwa mapya, kwa sababu ni yeye Kristo ndiye anakuwa nini, anaishi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mbegu yoyote ikifa ndipo inaweza ikatoa nini? Matunda. Kama sisi tukifa, kwa maana nafsi zetu, self yetu sisi ikifa, Christ akasimama ndani yetu, Christ, mbegu ya Christ ikaanza kuota ndani yetu, tukazidi kupata maarifa kuhusiana na mambo yote ambayo ameshayafanya kwa ajili yetu, ina maana kwamba tutaishi maisha yale ya kupendeza, tutaishi maisha yale ambayo Mungu alikusudia sisi tuje tuishi kwenye hii dunia. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.